Mm-mm. Hebu twende, twende.
Hujui? Hey.
Aha.
Benduke.
Bendu, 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 wewe bendu.
Oh, mbenduke, bendu. Mama mbenduke, bendu. Lama benduke, bendu. So mbenduke, bendu. Hiyo.
Jamani, tumebenduka. Mbona hujaniambia mapema tukabenduka mapema?
Sana sana. Ah, sikujua, nilijua unajua.
Ah ah.
Hujai kubenduka?
Nabenduka nini?
Na ukibenduka utasukua watu.
Tuendelee mpenzi wangu, tuendelee.
Hatari. Kwa hiyo binafsi nilikuwa na enjoy the moment pale kiasi kwamba yani nilikuwa sijaisahau mpaka leo.
Mhm. Mhm.
Kuna vitu katikati vimepita nimesahau, lakini sisahau hiyo siku tulipiga keyboard na yule jamaa anaitwa Saleh Musa Mzori.
Mhm. Ndio.
Alikuwa ni mpiga keyboard ambaye nilimuiga sana. Anaweza akapiga kinanda kile afu akafanya kama kakiacha hivi, kama kitu kimemdondoka vile, akaokota akaendelea kupiga.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo kule kupiga kwako kinanda uliiga kutoka kwake.
Nilimuiga huyo jamaa, sasa mimi nikaongeza ya kwangu sasa.
Aha.
Nilimuiga yeye kwanza.
Ukipiga kinanda unataka kuanguka kabisa.
Yani nimuiga yeye kwanza alafu ndio nikachanganya na ya kwangu kidogo, basi akawa mambo mazuri sana.
Ndio.
Yeah.
Alafu mbona ukimpigia Lela kinanda huwa unaipiga na hisia kabisa, yani unapiga vinanda kwenye mziki mwingine, lakini ukimpigia Lela yani unapiga na hisia kubwa sana yani.
Yeah.
Kwa nini?
Mimi ninavyopiga kinanda,
Mm.
hususan nikipiga cha mke wangu.
Mhm.
Unajua mke wangu nimemuhisi naye anapenda vinanda.
Ah, okay.
Nimemuhisi. Kwa hiyo nikipiga kitu kama hajakifeel.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona mbona hapa hujapiga kama ile?
Mm.
Kana gundua, oh, huyu kumbe anapenda.
Anapenda.
Kwa hiyo sasa ili niwe kwenye kinanda niwe vizuri, lazima niwe chakaramu.
Ndio.
Na niwe chakaramu ile ya uendawazimu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikipiga tu basi vitu vitakuja automatic, vitakuja vitu vingi.
Kuna ile nyimbo yake ya Watu na Viatu.
Yeah.
Alafu katika kila nyimbo huwa anasema hani nipapasie kinanda nione raha.
Ndio.
Wewe unajisikiaje akisema vile?
Ndio. Ndio tena hunimaliza tena. Na kwa kichaa kabisa.
Alafu hii kwenye Watu na Viatu kasema kitu tofauti. Kuna wacheza vinanda wenu, alafu kuna mcheza kinanda wangu mimi hapa.
Maana Tanzania kimeingia hicho kitu.
Mm.
Kuna gari na kuna gari langu mimi.
Mm. Aha, ni msemo.
Kuna gari zenu na kuna gari langu mimi.
Alafu kuna gelangu mimi.
Kuna mume wenu na kuna mume wangu mimi.
Alafu kuna mume wangu.
Kwa hiyo maana ile mume wangu mimi, mimi na mimi, sawa, kuna mume na kuna mume wangu mimi.
We. Eh.
Huyu mume wangu mimi tofauti, au kuna mke na mke wangu mimi.
Ndio. Mhm.
Sawa? Kwa hiyo na huku ndo mnaita bwana. Kuna bwana na bwana wangu mimi.
Na bwana wangu mie, ehe.
Kwa hiyo kuna vinanda.
Mhm.
Watu wanapiga kinanda.
Mhm.
Kuna wapiga vinanda wenu na kuna mpiga kinanda wangu mimi.
Na kuna mpiga kinanda wangu mimi hapa. Sawa sawa. Hebu tukisonga mbele mzee Yusuf. Mimi nikikujua ulikuwa maji yaletwe tena?
Ndio. Nilimwambia aeke karibu tu.
Haya Mariam, naomba maji mengine. Mziki wako wa mwanzoni nikikujua kama mzee Yusuf, ulianza mduara ukipiga kinanda peke yako, Pwani ya Kiwengwa, una nyodo na ile nyingine mduara fulani unapendwa sana huo.
Ndio. Ile kila ntendalo.
Exactly. Ulikuwa ukipiga kila mtendalo, hata kama mtu yani amekaa amefurisha nani shavu lake, atainuka tu atacheza mpaka kesho, haijazeeka haijachakaa.
Yeah, afu inapendwa mpaka leo. Ndio maana nataka niifanyie remix, nitengeneze kisasa alafu niachie upya.
Bora. Mhm. Bora. Kitu gani kilikutoa pale kwenye kile kinanda chako peke yako ukaingia kwenye hii taradance ya kisasa?
Kwanza nilikuwa kwenye taarabu.
Mhm.
Sasa zile ni kazi zangu binafsi.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi zangu binafsi. Kwa hiyo kama mimi natengeneza miduara yangu, natengeneza.
Mhm.
Ndio maana hata mtu mmoja akasema kwa nini mmeacha hii muziki?
Ndio.
Nazo kama nyimbo mbili hivi nyingine.
Mhm.
Nataka kutengeneza album kabisa.
Mhm.
Juzi Offside Trick wametoa nyimbo yao moja mpya, Nywele huna chanio la nini.
Nywele huna.
Tunataka kuirudisha ile muziki ambayo ililala.
Mm. Mm.
Kuna kazi pia na AT na ameni approach kama anataka tufanye kazi.
Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku tutafanya mduara urudi katika sehemu yake.
Bora.
Na hizi maana kama mfano kuna wimbo unaitwa ni wa zamani wa mduara unaitwa Supu ya Pweza.
Naijua.
Kuna watu huku wa Mombasa ndo wananitumiaga hizo kwenye WhatsApp. Supu ya Pweza, Pwani ya Kiwengwa.
Unakumbuka, hebu nipe hiyo ladha ya supu ya pweza hiyo.
Naikumbuka kidogo sana, kidogo.
Pale unapo nani pakumbuka tu. Naomba unywe maji alafu ukinipa ipe na ladha tamu.
Sawa.
Kunywa maji kidogo msikilizaji leo. Yaani nasikia kama kuruka nje ya studio, sijui nikatangaze nje kabisa yani. Haya twende.
Kwanza supu ya pweza hiyo ina utamu wake, asiyekunywa supu ya pweza hasara yake. Kwa unakuta sikumbuki albamu nzima ile nimesahau.
Hata yakosa maraha kwa mpenzi wake.
Kwa mpenzi wake atakosa utamu. Ah bwana, kweli kweli, yani.
Hiyo ilikuwa yani pale ilikuwa Mzee Yusufu ukisimama.